Yes, Waswahili wanasema mnazi haupandwi uwani. Karibu tena kwenye Sports Fever ya Ezra TV. Kama kawaida, tupo hapa kukuletea habari mbalimbali za husiana na michezo iliyotokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyo ada, utakuwa nami Timothy Levi katika habari za ndani, sambamba na mchambuzi wangu Nila the Master, lakini pia nitakuwa na mwenzangu Kiko Viko Junior ambaye atakuwepo hapa kuchagiza chagiza, lakini pia yeye ndo atakayetupeleka katika zile anga za kimataifa. Tunazo habari nyingi sana, lakini tutazijadili kwa ufupi sana kuhakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho unastahili wewe kama mtazamaji wetu. Lakini jambo kubwa ambalo limeendelea Tanzania, kila mmoja anajua, ni ule moto ambao unaendelezwa na wanajeshi wa kijani na njano. Nazungumzia Young Sports Club chini ya Gamondi. Wao sasa hivi wanamuita 5 Gamondi. Ile 5G imekuwa 5 Gamondi. Je, ni moto wa kifuu au ni ule moto wenyewe wa makaa ya mawe? Tutajua, wachambuzi watatuambia kulingana na namna ambavyo wameitazama mechi ya jana. JKT wanakula goli 5 kama wenzao KMC. Sasa hatujui Max Nzengeli ana jambo gani? Tutakwenda kutazama. Lakini pia habari zingine ni nzuri ni kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, wachezaji wao muhimu wanaonekana kuanza kurejea mazoezini tayari kukitumikia kikosi chao hiki. Naye ni beki Matata, beki mwenyewe nadhani alikuwa ni beki bora msimu wa 2020 season iliyopita.
Season iliyopita.
Nazungumzia Enoch Inonga Baka, mzee wa kuzituliza, kugeuka na kutoa pasi, mzee wa pasi ndefu na maasisti pia. Nadhani amekuwa na maasisti fulani fulani. Lakini pia Kramo naye inaonekana ameanza mazoezi mafupi madogo madogo kuhakikisha kwamba anarudi kuitumikia Simba Sports Club. Sasa tutaangalia, je, kuna kitu ambacho kilikuwa kina misi urejeo wao unakwenda kuboresha ama ni yale yale, hatujui. Lakini pia wazee wa Singida walima alizeti Singida Big Stars wamekuwa na thank you ya mapema kuwahi kutokea. Hans van Pluijm anapewa mkono wa kwaheri. Ni nini sababu? Kwa nini? Mbona mapema? Na nyewe tutalitazama. Lakini pia tutakwenda kuangalia kilichotokea pia katika game za kimataifa mbili tatu, matokeo tutatazama, lakini pia tutachambua pale ambapo tutajaliwa kuchambua. Kama kawaida, nimesema utakuwa na Timothy Levi na wachambuzi wangu. Twende mapumziko mafupi, tukirudi tutaanza kudondosha moja baada ya nyingine.
Ezra TV.
Yes, tumerudi kwenye Sports Fever ya Ezra TV na sasa tunaanza kuzidondosha moja moja. Habari kubwa ni ushindi wa Dar es Salaam Young Africans goli 5-0 pale uwanja wa Chamazi dhidi ya wanajeshi wa JKT. Masau Bwire alizungumza kabla ya game Nila kwamba walikuwa wamekwenda kule kwa Namungo kwenda kuandaa viboko vya kuwacharaza wananchi, waliviloweka vikawa vimekauka tayari kuwachapa.
Namungo.
Game ya jana inaanza, speed inaanza, inaonekana kweli viboko vilikuwa kama vimeandaliwa hivi. Ni nini kilitokea baadaye?
Kwanza tuongelee upande wa namna moja au nyingine. Hatuweki sana akilini kile kitu ambacho wanakifanya wasemaji, kwa sababu sio watu ambao wanakuwa kwenye training session ya mwalimu. Pia unaweza kuwapongeza JKT Tanzania kwa discipline walioonyesha first half. Waliweza kuzuia vizuri kwa discipline, wakina Wema Sadoki, wakina Nasoro Maulid Machezo pamoja na wakina Dilunga. Walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini Yanga walidominate sana mchezo kipindi cha kwanza, na inakuwa ni ngumu sana kuruhusu mpinzani akudominate kwa zaidi ya asilimia 95 ndani ya dakika 45 then ushindwe kuconcede. Mara nyingi sana inatokea kama bahati nasibu tu, kwa sababu kama ana uwezo kudominate asilimia 95 ndani ya dakika 45, uona asilimia 5 tu ndani ya dakika 45 hizo, lazima kuna makosa atakuwa ameyafanya. Akiwa makini, ana uwezo wa kuscore zaidi ya goli moja kwenye kipindi hicho cha dakika 45. Walijitahidi kuzuia JKT Ruvu, kwa bahati mbaya walifanya makosa mengi sana kimchezo, na makosa ambayo always ni makosa ya kimchezo ambayo hata ukimfuata mwalimu Malale 50 ukimuuliza kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea, atakwambia bwana, tulizidiwa kwenye dakika zote za mchezo, walitupress kwa nguvu, wakatulazimisha tufanye makosa. JKT walikuwa bora sana kwenye eneo lao la defense, wanastahili pongezi kwa kipindi cha kwanza. Malale 50 alistudy structure vizuri ya Yanga, akajua Yanga wanakuja na gia gani, lakini ubora wa Stephane Aziz Ki kwenye season hii na kitu anachokifanya na mwendelezo wake tokea mechi ya kwanza Ya mashindano ya Ngao ya Jamii mpaka kufikia sasa hivi anaonyesha kitu gani ambacho amekigain na system, kitu gani ambacho amegain anachokuja kutuonyesha season hii. Jana dakika ya 45 anaenda kuiamua mechi. Mpira uliokufa baada ya kufanyiwa madhambi na mchezaji Wema Sadoki, Stephane Aziz Ki mwenyewe ana decide mechi inaenda first half akiwa Yanga wanaongoza goli 1-0. Wanarudi second half
Ngoja kwanza. Ukiangalia katika ile first half, kuna namna ambayo mfumo Malale 50 alikuwa ameuweka. Alikuwa nadhani alikuwa amestudy namna viungo wa Yanga ambavyo wamekuwa wanacheza. Na Gamondi nadhani kwa akili yake jana alianzisha namba 10 wawili bila shaka na Aziz Ki pamoja.
Yes, Maxi Mpia Nzengeli na Aziz Ki.
Na ukiangalia faulo aliyefanyiwa alikuwa ni Stephane Aziz Ki, lakini kama kosa lilikuwa limeanzia kwenye pasi ya golikipa ambapo alikuwa ameupokea mpira kuurudisha kwenye mchezo.
Stephane Aziz Ki.
Nadhani unadhani labda ni kwa sababu ya walikuwa wamejiamini sana, kwa sababu muda mwingi nao walikuwa na ile ya kujiamini kumiliki mpira kuanzia nyuma, kupossess na kujaribu kupanga mashambulizi.
Walichokuwa wanakifanya JKT ni kitu sahihi kwenye football, kwa sababu mara nyingi sana tukisema tunapiga long balls kwenye goal kick hatuwezi tukafanikiwa. Ukipiga long balls, Yanga walikuwa wapo vizuri kila eneo, walikuwa vizuri kwenye area balls, walikuwa vizuri kwenye mipira ya chini. Kwa hiyo wakati ambao JKT Tanzania wameupata mpira walijitahidi kupossess, walipiga pasi almost kama pasi sita hivi mpaka mpira kumfikia golikipa wao. Wakati mpira unamfikia golikipa wao, Yanga tayari walishajua kitu cha kufanya. Walienda wakawa press kwa karibu wachezaji wote wa JKT Tanzania. Kipindi ambacho golikipa ana mpira mguuni alikuwa hajui sehemu gani ya kuupeleka, ikawa inamlazimu apige inside pass. Wakati anapiga inside pass ndio ilipotokea wachezaji wa Yanga kuuwahi ule mpira na kuanza tena kupossess. Wakati wanapossess wachezaji wa Yanga ndio inaenda kutokea lile pigo la faulo. Kwa hiyo JKT waliingia kwenye mtego wa Yanga kwa sababu nyakati ambazo JKT wanapiga zile pasi, Yanga kama walishusha tempo na relax, tunaenda half time tukiwa bila bila. Lakini tuna relax vipi? Lazima tuzibe mianya yote, lazima tuzibe njia zao zote za kupiga pasi. Tumwache golikipa akiwa idle, atapiga pasi ya kwanza kwa nani? Wakati golikipa anataka kupiga pasi ya kwanza sehemu sahihi aliyoiona yeye, ile sehemu tayari ilikuwa ina mtego wa mtu kwenda kuunasa ule mpira. Baada ya ile interception ndo sehemu ambapo ilienda kuzaa free kick. Sasa JKT Tanzania kwa kipindi cha kwanza almost walifanya vizuri.
Okay.
Walijitahidi kadri ya uwezo wao kulingana na mwalimu alivyochezesha aina yake ya viungo, kwa sababu njia mojawapo ya kuizuia Yanga, anza kwanza kuwakaba viungo wao wasiwe free. Walijitahidi, waliwapress sana viungo wa Yanga, lakini energy ya viungo wa Yanga ilikuwa ipo juu sana kiasi kwamba kweli ilionekana jasho la kweli wa wachezaji wa JKT Tanzania kipindi wanapambania mpira na wachezaji wa Yanga. Inawapa wakati mgumu sana walimu wengi sana sasa hivi kucheza na timu ambayo inafanya high line pressing.
Yeah.
Hii ni homework ambayo kila mwalimu anatakiwa aanze kuifanya kwenye hizi nyakati ambazo ligi inakuwa imesimama. Game inayofuata ukiona unacheza na Yanga lazima uanze kustudy structure. Tunatoka vipi kwenye high line pressing? Kama utashindwa kutoka kwenye high line pressing, basi jihakikishie kwamba utafungwa goli. Sio chini ya goli tatu zitakuwa zinapatikana. Kwa sababu wakikufanyia high line pressing, wewe unakuwa haupo comfortable kukaa na mpira. Wanakuja zaidi ya watu wawili mpaka watatu kuja kuufuata ule mpira. Unapo receive pass wamefika kwa haraka. Ukireceive pass wamefika kwa haraka. Hamna mchezaji ambaye anapenda sana kufanywa pressing kubwa kama vile. Kuna muda anakuwa anakosa kuwa na ile hali ya comfortable kabisa kusema kwamba ninaweza nika receive pass nikacheza. Tuliona JKT Tanzania first half wali struggle sana. Dominance ya Yanga ilikuwa kubwa, JKT wali struggle mpaka wanamaliza first half. JKT Tanzania walifanikiwa kupiga mpira mmoja tu ambao ulilenga goli. Tena ilikuwa ni mistake ya Djigui Diarra baada ya kupiga pasi fupi ikamkuta Edward Songo na Edward Songo akapiga golikipa akadaka akaanzisha mashambulizi.
Akarudisha akaidaka.
Sasa kama inafikia hatua timu inacheza kipindi cha kwanza inapata attempt moja ndani ya dakika 45, dominance ilikuwa kubwa, walizidiwa kila idara. Kuna nyakati huwezi ukamlaumu mwalimu Malale 50, alijaribu kila njia kuisaidia timu yake, lakini ilishindikana. Yanga walikuwa kwenye ubora wao kwa kipindi cha kwanza.
Okay, hebu nataka Kiko unisaidie kitu kimoja. Na kwenye tumeona goli la kwanza dakika ya 45. Aziz Ki anapiga ile free kick. Je, tutamsifia Aziz Ki au tutamlaumu golikipa au tutalaumu ukuta ambao alikuwa ameupanga yeye mwenyewe golikipa wa JKT? Kwa sababu nikiangalia the way ambavyo aliipiga Aziz Ki ile free kick ni kama ilipanda kwenye ukuta then ikakwenda kuingia. Sasa wewe ulivyoliona ile goli unalichambua vipi? Tumlaumu golikipa alivyopanga ukuta wake, tuwalaumu mabeki au tumsifie Aziz Ki?
Kwa haraka haraka huwezi ukamlaumu golikipa Kwa sababu gani? Mtu kama Aziz Ki ni professional player katika mipira ile iliyokufa. Tunaonaga anapigaga long range za mbali tofauti na pale. Pale ni karibu sana kwa Aziz Ki. Na alikuwa akitafuta sana ile chance kwa muda mrefu. Jana tunaona kuna faulo moja alichezewa, I think ni Mudathiri Yahya yule.
Yeah.
Akapiga ikapaa. Kabla ya kupiga tuliona kwanza Aziz Ki anacheka kwa sababu aliyajua yale makosa.
Anacheka.
Yaani mnafanya makosa ambayo yatawakost.
Yatakosti.
Umeelewa? Na tunaona JKT Tanzania alikuwa anacheza mpira wa nguvu sana. Yaani kipindi cha kwanza kilipelekea yeye ndo wa kwanza kupata kadi ya njano na kadi zilikuwa nyingi. Sasa ule
Hassan Dilunga alianza nadhani baada ya kumchezea alikuwa ni
ilikuwa ni Mudathiri.
Maxim Pia Nzengeli, Maxim Pia
Ni Max,
Max,
Nzengeli.
ya Mudathiri ilifuata.
Max.
Ya. Tunaona mpira ule pale ulikuwa ni lazima ingemkosti yeye kwa sababu alikuwa anajiamini sana katika upande wake, anacheza faulo kwenye nje ya 18. Ukicheza faulo nje ya 18, mara ya kwanza Aziz Ki atakukosa, mara ya pili ya tatu aweza kukukosa. Kwa hiyo kwa haraka haraka hatuwezi kumlaumu golikipa, bali inabidi tumpongeze Aziz Ki kwa sababu ni tuseme ule mguu wake wa kushoto. Yaani ukitaka Aziz Ki asikuue, kata mguu wa kushoto.
Kwa hakuna golikipa ambaye amepona na mguu wa Aziz Ki.
Ya.
Okay, Nira, nataka turudi kwenye kipindi cha pili sasa kinakwenda kuanza. Yanga wanaenda mapumziko wakiwa wanaongoza goli moja, na kwa kadri mpira ulivyokuwa ulivyoanza kipindi cha kwanza, wengi walikuwa wanatazamia inawezekana goli moja ndio likadumu hilo mpaka mwisho, lakini Malale 50 anajaribu kufanya mabadiliko ya wachezaji watatu kwa wakati mmoja, na kuna kitu nadhani alikuwa amekiona, lakini bado akawa ameadhibiwa.
Alifanya mabadiliko ya wachezaji watatu.
Shida ilikuwa wapi?
Wakati yeye ameona Yanga jinsi anavyocheza first half kwamba wanawatumia namba 10 wawili ndani, ilimbidi aongeze aina ya viungo ambao wana energy ya kutosha kwenda kuzuia eneo la kati ambapo walikuwa wanaunganika wakina Mudathiri Yahya, Stephane Aziz Ki pamoja na Maxim Pia Nzengeli.
Max.
Nyakati ambazo anaingiza viungo wake watatu kwenda kuongezeka kwenye eneo lile, akasahau kwamba Yanga sasa ndo anapoamua kufungua booster, kuwavuta zaidi viungo muwe karibu, ili mradi pembeni kuwe kuna nafasi kwa fullback kuweza kufanya zile overlap. Sasa nyakati ambazo makosa mengi yalifanyika ni nyakati hizo, kwa sababu ndani ya dakika zisizopungua kama dakika almost 7 mpaka 10 Yanga alifanikiwa kutengeneza magoli mawili kwenye system hiyo. Namba 10 wawili wanavutika, wanaubana uwanja, wanasogeleana, wanakuwa karibu, nyinyi mnawafanya man marking, mnawakaribia namba 10 wao. Kwenye overlap ya kushoto flanks, Nickson Kibabage anasogea mpaka juu, anafika mpaka kwenye final third ya timu pinzani. Overlapping ya kulia anasogea Yao Yao kwa Otwala, anafika mpaka kwenye final third ya timu pinzani. Ukiona sasa wanafikia hatua wanasogea watu wawili juu, pia tayari kuna mastriker wawili ambao Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni. Ukija kujumlisha na hawa viungo wengine walioko chini yao watatu, almost unakuwa na watu wasiopungua 6 juu. Unaweza vipi kuzuia hiyo hali ya watu 6 kuwa wanakuja kuattack kwenye defense yako? Kwa hiyo nyakati ambazo JKT Tanzania wanaamua kuziba zile nafasi ambazo mwalimu wao alikuwa anaziona zinajaribu kupigwa pasi first half. Tuliona pasi nyingi sana first half. Alikuwa anajaribu kupiga kwenye half space, Maxim Mpia Nzengeli wanazizuia. Mwalimu anakuja kublock kwenye half space zisipite pasi, anaacha kwenye flanks kwa free. Inapigwa pasi ndefu inatua kwenye miguu ya kijana Nickson Kibabage. Kwa utulivu mkubwa sana anaangalia sehemu ya kuweka mpira ndani ya penalty box. Yanga tayari na watu wawili ambao wamesimama kwenye sehemu sahihi, inapigwa pasi fupi, inamkuta Musonda, Musonda anaweka goli la pili. Baada ya mpira kuanza hawajashtuka tena, bado wamerelax, wapo vile vile. Yanga wanatumia trick ile ile, inapigwa free pass kwenda pembeni, inamkuta Yao Kouassi Attohoula, anamwangalia golikipa amesogea hatua ngapi mbele, anapiga semi cross, inakaa tena kwenye neti. Wanakuja kushtuka tayari kuna goli tatu ambazo zipo kwenye neti. Mwalimu anakumbuka tena, anamuingiza, nakumbuka alikuwa ni Hassan Kapalata. Anamuingiza Hassan Kapalata akacheza double pivot na Machezo.
Machezo ya.
Wakati wanaenda kucheza double pivot na Machezo, wanaubana uwanja, Yanga anarudi kwenye system yake ile ile, namba 10 wawili ndani, muda rudi chini kuwa kama sweeper, iache timu itembee. Wakati timu inatembea, moja ya mtu ambaye unapaswa kumziwia na Maxim Mpia Nzengeli. Max ni tofauti na Aziz Ki. Aziz Ki ana skills nyingi sana mguuni. Afu ana uwezo mkubwa sana kukaa na mpira. Max sio midfielder ambaye atakuchukua mpira atakaa nao kwa dakika nyingi sana. Max ni mtu ambaye yupo very direct, atapiga forward pass nyingi sana. Ni nadra kumkuta anapiga back pass. Kwa hiyo wakati timu ya JKT Tanzania wanaziba kwenye flanks sasa, kwa sababu tulimuona kuna muda Ismail Aziz Kada kama sikosei aliingia pia naye akawa anacheza flanks nyingine, Kapalata akaja akasiliba kwenye eneo la defensive midfielder.
Ili mradi walinde zisije zikaongezeka, kwa sababu ilipokuwa imefikia sasa walikuwa wapo, yani wamezidiwa kila idara. Yanga wanabadilika kila muda, transitions zinabadilika kila eneo. Sasa kilipokuja kufikia nyakati zilikuwa ngumu, wakamruhusu tena Maxi Mpia Nzengeli anafanya turning katikati ya uwanja, akigeuka kuangalia mbele, hakuna defender yoyote ambaye anakuja kumbuguzi.
Ana space ya kutosha.
Ana drive ya kwanza, ana drive ya pili. Dribbling yake kwanza ni ya kumpongeza. Ni mmoja wa wachezaji ambao hawana dribbling za ajabu kusema kwamba anaweza kadribble mpira ukatoka mita 2 mpaka 3 mguuni mwake. Alikuwa na dribble hapa na hapa, anasogea mpaka karibia na penalty box, anapiga shuti. Bado mabeki wa JKT Tanzania wana relax, baada ya ile rebound anaenda anamalizia mwenyewe, goli la 4 wanapata Yanga. Baada ya kupata goli la 4, akili zote za wachezaji wa Yanga zilibadilika. Wakawa wanahitaji goli la 5 tu. Hakuna kitu ambacho ulikuwa unaweza kuwaeleza.
Na mashabiki wanaimba bado moja bado moja.
Mashabiki lazima washinikize. Yaani kuna kitu ambacho mashabiki wataanikiza zaidi ya kitu kile, kwa sababu furaha ya ushindi. Ukiangalia kwenye mechi mbili za nyuma zilizopita wamefanikiwa kuscore goli 5-5. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba okay fine, kwa sababu ni dakika ya 80, mbona tuna uwezo wa kuscore. Sasa kitu cha kustaajabu na kilichomaliza zaidi nguvu JKT Tanzania, mwalimu anamuinua Dennis Nkane, anaingia kwenye game ambayo tayari unaongoza goli 4. Mwalimu anamuinua Jonas Mkude, anaingia kwenye game ambayo tayari unaongoza goli 2. Kwa hiyo sasa unaanza kufanywa pressing juu na Mudathiri Yahya. Chini kuna Alidi Auto na Jonas Mkude.
Ndio Mkude.
Ubora wa viungo wawili ni mkubwa sana kiasi kwamba wewe huwezi kwenda kufanya attempt yoyote golini kwa wapinzani kama unataka kuvuka kwenye lile eneo.
Na pembeni amekuongezea Nkane.
Pembeni kuna Nkane. Nkane ana uwezo kufanya ups and down kumsaidia fullback wake. Kitu kigumu sana walichokutana nacho jana JKT Tanzania kilikuwa ni hicho hapo. Dakika za jioni kabisa, kuna muda tunaposema fullback bora barani Afrika, kama alifanikiwa kuingia kwenye top 5 anakuonyesha kitu gani ambacho alichonacho mguuni. Kwa hali ya kawaida kwenye goli la 5 wakati ana receive ule mpira, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anafikiria kitu anachokiwaza Yao Kouassi, kwa sababu wakati ana receive mpira, kama utaangalia kwa karibu kwenye box la JKT Tanzania kulikuwa kuna mchezaji mmoja tu wa Yanga ambaye ni alikuwa Clement Mzize, lakini Yao Kouassi anapunguza spidi. Baada ya kupunguza spidi, vile ni vitu ambavyo vinafanyika sana mazoezini, anapunguza spidi, anamdai aneni, anamwallet sana na nilio Maxi Mpia Nzengeli.
Mazoezini, yes.
Maxi tayari mimi nina mpira ndani kuna Clement Mzize. Hebu tafsiri kitu tunachofundishwa mazoezini, hiyo ni tactical. Utatafsiri vipi? Clement Mzize toka nifuate, tuje kucheza 1-2, touch and move, pass and move.
Nifuate.
Maxi Mpia Nzengeli ingia kwenye box kwa haraka, kwa sababu wewe ndio unaenda kucheza mpira wa mwisho.
Ingia kwenye box.
Na walikifanya kweli, kwa sababu unamuona kabisa Clement Mzize anatoka ndani ya penalty box, anamfuata Yao Kouassi alipo. Kouassi anapiga pasi then ana move. Clement Mzize hakufanya kitu kingine cha zaidi, touch and move. Anaupata mpira kwenye position nzuri, anatulia, anamwangalia Maxi Mpia ambaye ameshatafsiri vizuri tactical vitu ambavyo na mwalimu mazoezini, anapigiwa pasi, anafunga goli la 5. Ule ni ubora ambao unafanyika kwenye viwanja vya mazoezi. Kuna muda lazima ifikie hatua tuongee ukweli. Imekuwa timu bora, imekuwa timu ambayo inafurahisha kuitazama jinsi inavyocheza na pia inafikirisha kwa makocha ambao wanapaswa kukutana nayo, wanapaswa wajiandae kwa kitu hichi ambacho kinatokea. Ni nyakati ambazo kwa namna moja au nyingine unaweza kumsifia sana mwalimu wa fitness wa Yanga, kwa sababu ni nadra sana kuikuta timu inacheza inside of 90 minutes wanakimbia, wanafanya pressing muda wote. Ni ngumu sana kwa sababu timu nyingi tunaziona zinacheza kwenye high line pressing kwa 90 minutes haziwezi zikafika. Utasikia dakika 70 timu inashusha pressure tayari na matokeo ya goli 2 na relax.
Inashusha pressure.
Lakini wamekuwa watu ambao hawarelax hata wakiwa na matokeo ya goli 2. Wamekuwa watu ambao wanatafsiri kile kitu ambacho wanakifanya kwenye uwanja wa mazoezi wanakileta uwanjani. Yaani kuna muda wanaofanya mpira kuwa mwepesi sana, kwa sababu hata baadhi ya maneno ya mpira ambao kwenye modern football tunaona hata baadhi ya Wakongo waliwahi kuyaongea. Mojawapo Johan Cruyff aliwahi kusema, the first defender in the football is the attacker. Mlinzi wa kwanza kwenye football ni wewe mshambuliaji, na the first attacker in the football ni wewe defender.
Mshambuliaji ya. Defender.
Kwamba wewe ndio unaanza kureceive mpira, tunaanza kufanya build up kutokea chini. Tukipoteza mpira, wewe mshambuliaji ndio wa kwanza kufanya pressing.
Kwanza kukaba.
Ndio kitu ambacho sasa hivi Yanga wanakitafsiri. Mpira unapopotea wanaanza kufanya marking kuanzia juu. Hicho ni kitu ambacho kinawanyima sana uhuru wachezaji wa timu pinzani. Ubora wao mkubwa unachagizwa sana na mwalimu wao wa fitness pamoja na Miguel Gamondi, kitu ambacho wamekuja kuinject kwenye Young African.
Okay, kabla tujaenda huko nataka nirudi kwako Kiko Viko Junior.
Ndio.
Na wewe unipe mtazamo kwenye magoli ambayo yamepatikana. Goli la kwanza umelisema vizuri juu ya Aziz Ki, tunamsifia Aziz Ki.
Ndio.
Tunalitazama goli la pili Kennedy Musonda. Ameongea vizuri sana nani Nila.
Nila.
Namna ambavyo movement ya Kibabage inakwenda, hakutaka kutanua zaidi uwanja akapiga cross. Alichofanya ni kupiga pasi moja katikati ya mabeki ambao sasa inaenda kukutana tena, hapa pana Musonda, nyuma pana Hafiz Konkoni, kwamba Musonda angekukosa Konkoni ange.
Pasi ya bana Hafiz Konkoni.
Unaitafsiri vipi ile movement ya goli la pili?
Kwa haraka, kwa kifupi naweza nikampongeza kwanza Kibabage. Kwa sababu gani? Tunaona kipindi cha kwanza ni design kama hakuwa, kuna muda kama alitoka mchezoni hivi, hakuwepo pale uwanjani.
Yeah.
Tunaona kuna pasi alipigiwa na Maxim pia. Alipigiwa ni pasi moja sawa, ilikuwa ni ndefu, ile ilikuwa sio ya kutoka. Akakimbia kidogo tu akauacha,
Yeah, angeweza kuiwahi mpaka mashabiki wapiga kelele sana.
akakimbia kidogo akauacha ukatoka nje, lakini akaweza kuendana na pressure ya mpira. Tukaona kipindi cha pili akaingia na akiwa na hali nzuri ambayo ilipelekea alivyopokea ile pass. Ukiangalia ilikuwa kama anapiga iende golini, lakini nia yake ilikuwa ni apige ingie kati watu washinde. Tukaona ilimkuta mguuni Kennedy Musonda, na kwa haraka haraka kipa ile kwa kudaka ilikuwa ni uongo, maana ilipigwa ni force pass ambayo ilikuwa ni ya nguvu, na Musonda akafanya tu kuigusa ikaingia golini. Kwa hiyo pale wa kumpongeza ilikuwa ni Kibabage, na skills aliyoitumia Kennedy Musonda nayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo goli likapatikana, goli la pili zuri. Na tukihamia goli la tatu la Yao Kouassi,
Ya Okwasi kama anaenda kama anapiga cross
ndo tunarudi kule kule sasa kwenye pasi ya Kibabage, kwamba kwa haraka haraka ukiangalia watu walikuwa wanajua anapiga iende golini, lakini nia yake ilikuwa ni atoe pasi, na ndo ikapelekea Yao Kouassi amdanganye golikipa.
ya Kibabage.
Golikipa alijaa sehemu moja akaacha, yani alikuwa anawalinda Mzize asipige kichwa, lakini nia ya Kouassi ilikuwa ni apige ingie golini.
Asije kichwa. Aiwai cross yani.
Tukaona kipa alijaa upande mmoja akaacha upande mwingine, ikaja ikamkuta kwamba inaingia golini kiulaini, yani pasipo yeye mwenyewe.
Kila pana kwa mbali kuifuata
Tunaona pia goli zuri lilipatikana kwa Yao Kouassi. Na tukienda katika goli la nne aliolifunga Maxim pia bana, kwanza yule tumpongeze sana. Yaani yule ni mtu ambaye kule alipotoka hakuwika, jina lake linakuja kupatikana ndani ya Young African. Ukiangalia katika goli la nne movement zake zilivyokuwa zinaenda, ni watu wachache ambao wanaweza wakafanya vile. Kwanza inatakiwa uwe na speed na inatakiwa uwe na vision ya kuangalia hapa nafanya hivi kwa nia gani. Tunaona alipiga shuti ambalo kipa alienda akalitema, alafu akatoka nje ya 18 na kuingia ndani ya 18 na kusababisha madhara. Kwa haraka haraka ndio maana nikakwambia kwamba magoli kama yale yanafungwa na watu wachache ambao unatakiwa uwe na speed na vision.
watu wachache
Unapopiga ujue kwamba napiga kipa pale atatema na nitakuja nitamaliza mimi mwenyewe.
kama
Umeelewa? Na tukiangalia katika goli la tano pia liliingizwa cross na akapiga kichwa. Yaani kwa Max jana, kwa takwimu za haraka haraka niliweza kufuatilia katika source mbalimbali, alicheza dakika 90 na akashika touches alizozitengeneza ni 81 na shuti alizozipiga zilikuwa shuti 5 na shuti 3 zilienda golini.
yeah. Yeah, na katika takwimu jumla Yanga walipiga mashuti 9 golini, si ndio?
Yeah, ni average nzuri sana kwenye mashuti 9 on target, 5 zinaingia kwenye nyavu.
Mashuti 9 na
Ni moja average nzuri sana, unaweza kusema zaidi ya 88% hivi wamefanikiwa, kwa sababu kitu walichokifanya ni kikubwa. Ndio maana nasema kwamba kwenye uwanja wa mazoezi Mwalimu Gamondi anaonyesha kitu gani ambacho anakifanya.
yeah.
Kuna muda ukisema Gamondi is cooking, yes, kila kitu kinaonekana ndani ya pichi. Wana relax kucheza, yani wana enjoy kucheza simple football, lakini haiwi simple football kama tunavyodhania. Inakuwa simple football kwa sababu wanakitafsiri kila kitu ambacho wanafundishwa mazoezini. Hatuwezi tukaplay simple football kama tunashindwa kutafsiri vitu ambavyo tunafundishwa mazoezini. Mazoezini ndio sehemu ambapo tunapewa mbinu zote za uwanjani kwamba okay fine, mpinzani wetu anacheza hivi, lazima sisi tuje hivi. JKT ni wazuri sana kwenye aerial balls, kama watu kama unaona kina Daniel Yanga hate yao kubwa, lakini Yanga walisha train hivyo vitu, na ndio maana mwalimu kuna nyakati nyingine unakuta anaanza na Ibrahim Baka, mmoja madefender ambao kimo chao si cha kutisha na ni mzuri kwenye kucheza mipira ya aerial balls ni Ibrahim Baka. Hilo lilijithibitisha hata walivyocheza na US Monastir.
Kuna striker wa Monastiri anaitwa Traore kama sikosei, alipata wakati mgumu sana kucheza na Ibrahim Baka. Hata mtaalamu wa kucheza aerial balls Langa Chivaviro baada ya game ya South Africa aliwaambia ni kijana ambaye anaonekana mdogo, hana mwili mkubwa, lakini ni very tough defender. Na kitu kingine cha kuongeza, nadhani hichi kitu kipo ndani ya raundi hizi mbili, hakuna central midfield yoyote aliyefanya distance covered kubwa na kupiga pasi nyingi kama alivyofanya Mudathiri Yahya. Mudathiri ana eneo moja tu la kurekebisha kwenye ubora wake. Akirekebisha zile rebound anazokutana nazo nje ya 18 kuzigeuza zikawa shoot on target. Simuombi azigeuze ziwe goals. Azigeuze ziwe shoot on target tu.
On target tu.
Goals itatokea endapo kwamba shoot on target itakuwa nzito kwa golikipa. Atakuwa ni mkiungo bora sana kwa sababu ameleta rhythm ya tofauti sana. Moja ya silaha ya Mwalimu Gamondi ni Mudathiri Yahya uwanjani.
Okay, tutaenda break kidogo na tutakaporudi nataka kipekee tu na kwa ufupi sana tutamzungumzia Jonas Mkude Nungunungu katika dakika chache alizocheza, maana kuna watu wengi walikuwa wanatamani kuona namna ambavyo anaweza akacheza yeye pamoja na Aucho. Katika muda mchache zaidi tutamzungumzia Gamondi. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutamzungumzia Mkude kidogo, kisha tutahama kwenda kuangalia habari zingine ambazo zimetrend. Tumerudi na kukumbusha tu ni Sports Fever ya Ezra TV, na kwa taarifa njema tu nikukumbushe kwamba Ezra TV mbali na YouTube, lakini pia inapatikana kupitia application katika Android zote. Ukienda Play Store itafute Ezra TV utaipata pale, pakua, angalia, unaweza ukashare, mwambie rafiki pia naye amwambie rafiki. Huko utaweza kupata mambo mbalimbali ikiwemo Sports Fever ya Ezra TV. Wakati naondoka nilikuwa nimedokeza nataka tumzungumzie kidogo Jonas Mkude katika dakika chache ambazo amezipata.
Yes.
Nataka tumzungumzie kwa game ya jana tu ambao alipata muda kucheza na Aucho. Ni kitu gani, kuna ladha gani ambayo imepatikana ambayo unaiona ina utofauti kidogo?
Wale ni viungo wawili tofauti. Aucho ana sifa kucheza defensive midfielder, afu pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama central midfielder namba 8. Kwa hiyo anapokuja kuingia Jonas Mkude, unakuja kuwa na viungo wawili ambao wanakupa rhythm mbili tofauti. Khalid Aucho ni kiungo mmoja bora sana kwa kupiga zile pin pass, anaweza kupiga pasi hapa akaitaka tena, akapiga pasi nyingine akaitaka tena, lakini Jonas Mkude ana uwezo mkubwa sana wa kupiga long pass. Hata mwalimu pia Gamondi zinaweza zikawa zinawashangaza watu kusema bwana Mkude alitoka upande fulani alikuwa hachezi na hata sasa hivi hachezi. Hapana. Kuna aina ya game zitamhitaji Jonas Mkude kiuhalisia, na kuna aina ya game zitamhitaji Aucho, na kuna aina ya game utamhitaji Mkude na Aucho wote wa uwanjani. Kwa hiyo hata mwalimu Gamondi anaangalia game hii inahitaji midfield wa aina gani. Kama game inamhitaji awe na sweeper, sawa, atamtumia Mudathiri Yahya kwa sababu energy ya kukimbia Mudathiri Yahya kwenye dakika 90 ni kubwa sana.
Tanki limejaa.
Yes, yupo full sasa hivi. Tofauti na alivyotoka kipindi kile Zanzibar alikuwa hana timu anakuja Yanga, lakini this season unamwona Mudathiri Yahya amedhamiria kabisa anaitaka namba. Kwa hiyo hata Jonas Mkude nafasi anayopata kucheza mpira anaonyesha. Tumeona, labda tuzungumzie tu kwa kifupi kwenye game ambayo nimeona Jonas Mkude akicheza akianza. Tukiachana game na Kaizer Chiefs, turudi kwenye game ya kimashindano zaidi ambao alicheza na Asas ya Djibouti. Alicheza dakika kuanzia dakika ya kwanza ile, unamuona the way anavyo respect ile position anaocheza. Ubora wa nungunungu miguu yake ulimfanya Mudathiri nani Sure Boy Salum Abubakar atawale midfield nzima, afanye kila anachokitaka. Nitapiga square pass, nitapiga triangle pass, nitahamisha mpira kwenda nao sehemu fulani, kwa sababu mgongoni kwangu tayari kuna nungunungu ambaye kila mpira utakaye kuja yupo kwenye position sahihi, anaokota mpira, yupo very slow easy na anapiga pasi nyingi sahihi. Ni ngumu sana kumwona Jonas Mkude kwenye pitch akiwa anapoteza pasi. Hata game ya jana kama sikosei, sidhani kama kuna mpira ambao aliupoteza kwa dakika alizoingia almost dakika kama 12 hivi, ukiongezea na zile za nyongeza, Jona hakupoteza mpira hata mmoja kwenye dakika zile. Ni kitu kizuri sana kwake, bado ni muda wake wa kujitafuta, kwa sababu season iliyopita alikaa muda mrefu sana nje, hajapata nafasi ya kucheza. Kuna kitu ambacho pia anamuonyesha mwalimu mazoezini, ndio maana unaona sasa hivi mwalimu kadri siku zinavyozidi kwenda, naye anaanza kumwamini, anaanza kumpa dakika chache chache. Huenda siku tukaja kuiona double pivot ya Jonas Mkude na Khalid Aucho. Kwa hiyo Kama ikitokea da
Huyu ni Nila anakuambia ipo siku utaweza kuiona pivot ya watu wawili, Jonas Mkude Nungunungu pamoja na Khalid Aucho Daktari. Kama ikitokea hajui, kwa na sitosubiri ikitokea itakuwaje. Kama nilivyokuwa nimesema, pia tunayo habari nyingine muhimu sana ambayo ni nadhani inaweza ikawa ni afya pia kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Urejeo wa beki Kisiki Inonga Baka, beki la kimataifa, beki la Kongo.
Stopa
Majeruhi yamemfanya asiweze kucheza
almost mechi kama tatu
mechi tatu. Na je, kwanza tuanzie hapo, katika mechi tatu pengo lake lilionekana?
Kwa namna moja au nyingine pengo lake lilionekana kwenye mechi zote, kwa sababu kuna baadhi ya mistake, afu ile kuna kitu ambacho tunakiita leadership. Ujue Inonga ana kaliba fulani ya uongozi.
Mm.
Unapokuwa na beki kiongozi kwenye defense line, kuna muda una relax, una enjoy.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa yalijitokeza hata kwenye mechi ya fainali. Partnership ya Kennedy Juma na Fondo Maron bado haijawa na nguvu kiasi kile.
Mm.
Naamini kwamba hata mashabiki wa Simba walikuwa na hofu nao kuelekea mchezo wao wa mtoano wa klabu bingwa na mashindano ya kimataifa kwenye African Super League. Kama unaweza kumkosa mchezaji mwenye kariba ya Inonga, inafikirisha kwa karibu, kwa sababu ukija kwa kijana Hussein Kazi bado sio mchezaji ambaye ana experience ya kutosha.
Mm. Mm. Yeah.
Kennedy Juma ndo huyo tunamuona wiki hii yupo down, wiki ijayo yupo up. Kwa hiyo hata grafu yake haijawa kwenye standard nzuri. Ndo hivyo, kwa namna moja nyingine mwalimu ndo alikuwa ashaanza kutengeneza partnership nzuri ya Inonga na Fondo Maron, kitu ambacho kilihitaji muda wacheze pamoja waweze kuwa na chemistry nzuri kwenye eneo la defense. Kwa hiyo kurudi kwake ni furaha kwa mashabiki wa Simba na ni furaha pia kwa kocha Robertinho Vieira, kwa sababu anarudi mtu ambaye ana sifa ya uongozi, anarudi mtu ambaye tokea amefika kwenye squad ya Simba ndani ya misimu miwili iliyopita amekuwa beki bora, kwa sababu alianza taratibu kuanza kupata nafasi.
Mm.
Kulikuwa kuna Serge Pascoawa, Serge Pascoawa ameondoka, amekuja Babu Joash Onyango pia naye anampisha, anabakia Inonga.
Mm.
Inonga ametafutiwa mtu wa kucheza naye sasa hivi. Kwa hiyo kurejea kwake kuna kitu ambacho kinaongeza kwenye squad ya Simba, kutoongeza wingi wa mabeki, kwa sababu kubakia na beki mmoja tu kwenye substitution ni kitu ambacho kinasikitisha, kwa sababu anaweza mmoja akapata kadi nyekundu au likatokea tatizo lolote lile la injury, utabaki na beki gani?
Mm. Yeah.
Kwa sababu tukiangalia kwa ukaribu, kama itatokea injury tena ya mabeki kipindi Inonga hajarudi kwa mabeki wakati, Simba hamna mchezaji mwingine hapa kwa sasa hivi ambaye unaweza ukamswitch aende kucheza beki wakati.
Mm.
Tuchukulie Hussein Kazi ameumia, Kennedy ana kadi, unamswitch nani?
Mm.
Shomari Kapombe alijaribu, kuna kipindi alishawahi kucheza center back.
Yeah, center back nakumbuka.
Yeah, alishawahi kucheza center back, lakini ana muda mrefu sana amecheza kwenye full back.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anaweza akawa anavifanya kwenye center back vikawa ni makosa.
Ni makosa
Kwa sababu tukitolea mfano, kuna baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kuhamishwa position ambazo wamezizoea. Nitawatolea mfano mmoja, ilikuwa ni Eric Abidal. Sikumbuki vizuri ilikuwa Euro mwaka gani. Eric Abidal anatolewa kutoka kwenye fullback ya kushoto na kuchezeshwa center back.
center back.
Alifanya makosa mengi sana ile concede penalty kwenye position ile. Kwa hiyo hata kocha wa Simba mwenyewe pia anahofia kwamba okay, naweza nikaenda kuchezesha mtu fulani center back, ikawa tatizo. Hata tukiangalia kaliba ya viungo waliokuwa nao, Ngoma hana ubora wa kwenda kucheza center back.
Mm.
Kanuti ana makosa mengi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ukimpeleka center back ni sawa sawa umetembea na kidumu cha petroli kipindi unawaka moto. Kwenda kwa serious, yani kuna baadhi ya vitu Mzamiru kimo chake, hapana, kiungo chake bado.
Mzamiru kiungo punda.
Yani kimo chake sawa na kimo kama cha Dickson Job, lakini Mzamiru tunamuona inapofikia swala la aerial balls, Mzamiru sio mzuri.
Mm. Mm. Ni tatizo. Yeah.
Mzamiru mipira yote ya chini atafanya kazi zote chafu, lakini kwenye aerial balls Mzamiru anakuwa na nyakati ngumu sana. Na pia sio position ambayo tu unajua kimo kinaweza kisiwe tatizo, lakini je, ana uzoefu wa kucheza ile position? Alishawahi kutry hata siku moja, hata kutrain tu mazoezini kwamba bwana mwalimu, leo hii Mzamiru cheza center back?
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba wanatakiwa kufanya usajili wa center back mwingine.
Na ndio maana kuna tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia, walikuwa wanamtaka Novo, anaitwa Eyon Novo kama sikosei, ni defensive midfielder wa Skokala.
Mm.
Yule defensive ana uwezo pia wa kucheza center back,
Kama center back.
kwa sababu ukimuondoa Inonga, Fondo Malone, hakuna center back mwingine yoyote yule mwenye experience ya kutosha, kwa sababu tunapoongelea center back mwenye experience ya kutosha ni yule center back ambaye
Mm.
He can fight for the press. Kennedy anakaa zaidi ya misimu mitatu mpaka minne hafight kwa ajili ya nafasi. Ndio kitu ambacho kinaonekana. Mchezaji siku zote mwenye umuhimu kwenye timu ni yule anayepigania kwa ajili ya nafasi. Ni yule ambaye akipata nafasi anamuonyesha mwalimu kwamba bwana, mimi nataka umsahau fulani. Labda kwa namna moja au nyingine nitolee mfano kwenye timu za wenzetu, labda tutolee mfano, maana tukitolea mfano Tanzania hapa itazua matatizo. Kiuhalisia. Labda nitolee mfano Arsenal. Wakati anarudi William Saliba, alikuta Arsenal center back partnership ni Ben White pamoja na Gabriel Magalhaes. Anafika anamwambia mwalimu kwamba naitaka na mimi jezi, sina kingine ninachohitaji zaidi ya jezi. Anapata nafasi kwenye friend match, ilikuwa against Chelsea, inside of 90 minutes, zero mistake, kila muda anapiga pasi sahihi, good marking, anamshawishi mwalimu. Lakini Enoch Inonga kila nafasi anayopata ya partnership na mtu anashindwa kabisa kumshawishi mwalimu kwamba naitaka ile jezi nianze.
Unazungumzia Kennedy.
Kennedy anashindwa kumshawishi mwalimu kwamba naitaka ile jezi na mimi niwe naanza. Kwa hiyo kurejea kwa Inonga ni furaha kwa mashabiki wa Simba, kujiimarisha kwenye mbio za ubingwa wa Premier League, kujiimarisha kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kila Mtanzania anatamani kuona timu za Tanzania zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wakiwa na full squad, wakienda kwenye mashindano ya kimataifa, wakifanikiwa kufika kwenye group stage, si kwetu ni furaha, kwa sababu bado tunaendelea kuongeza pointi. Wakiwa na squad ambayo inajitosheleza, wakifanya vizuri kwenye mashindano ya Super Cup, kweli itakuwa ni jambo jema kwao na jambo jema kwa Watanzania. Kwa hiyo tusubiri kuona anarudi, ameshaanza mazoezi mepesi, mwalimu wa fitness atapewa nafasi ya kumwangalia mchezaji, kama fitness yake itakuwa inaridhisha, tunaweza tukamuona tarehe mechi za tarehe 15.
Okay, na okay, huyo ni Kennedy, I mean ni Enoch Inonga Baka.
Inonga Baka
Sasa tumwangalie Kramo naye. Tuangalie nafasi yake na umuhimu wake au na pengo lake pale Simba. So kutokuwepo kwake kuna tatizo limekuwepo, na kurejea kwake je, ni itakuwa msaada?
anaongeza depth ya watu kwenye kikosi tu. Hatuwezi kusema kwamba Aubin Kramo ana umuhimu sana kwenye squad ya Simba kwa sababu hatujawahi kumuona akiwa anacheza ndani ya squad ya Simba. Hatujawahi kuona mchango wake kwenye klabu ya Simba. Endapo kwamba angekuwa amecheza labda tunakuta ana goli mbili au assist moja au assist tatu, goli mbili, afu anatoka kwa majeraha, tungesema kwamba kuna kitu ambacho anakuja kuongeza kwenye klabu ya Simba. Lakini kama ni Aubin Kramo ambaye anakuja kuanzia pale ambapo aliishia ASEC Mimosas, ni ingizo jipya ndani ya klabu ya Simba. Atakuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Lakini kama itakuwa tofauti na hapo, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sioni kama moja kwa moja Aubin Kramo atapata nafasi ya kuanza kwenye first team. Lazima walimu wamwangalie, kwa sababu kama hivyo walivyokaripoti, waliripoti mchezaji alikuwa na majeraha, japokuwa hatujui majeraha hayo aliyapata mazoezini au kwenye mechi gani. Wao ndo wanafahamu, na technical bench na watu wa masuala ya fitness wanajua kuhusiana na Aubin Kramo. Tusubiri kuona mchezaji amerudi, yupo mazoezini, tutajua anakuja kuongeza kitu gani ndani ya squad ya Simba, anakuja kuleta kitu gani tofauti kwenye squad ya Simba kwa wachezaji waliokuwepo. Jambo pia linalofurahisha kwamba wanarudi kwenye nyakati ambazo Simba pia ina uwezo kuwa ilikuwa inawahitaji sana hawa wachezaji, kwa sababu wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay, tusubiri maana ni wakati ambao Simba wanawahitaji sana wachezaji hasa katika mashindano ya kimataifa. Hebu turudi sasa kwa wakulima wa alizeti, Singida Fountain Gate Big Stars. Wao wametusurprise kwa kuwa klabu ya kwanza katika msimu mpya kutoa thank you. Maana tumetoka kwenye thank you kwa season iliyoisha, tunajua kwamba thank you ni season inapoisha ndo thank you zina shamili, lakini Singida Big Stars wametoa thank you ya kwanza ikiwa tu wakiwa wanaelekea kwenye mechi ya pili ya ligi. Wanamuaga kibabu Hans van Pluijm, kocha fulani hivi ambaye amejitengenezea jina na ana historia kubwa pale Dar es Salaam Young Africans, na kuna namna fulani amekitengeneza kikosi. Unadhani ni jambo gani ambalo limepelekea Hans van Pluijm kukaa mezani na Singida Big Stars na kukubaliana, wasema makubaliano ya pande zote mbili, anaondoka, na kuna tetesi juu ya yote anayekuja?
Kwanza ni pigo, tukubaliane na hilo, ni pigo kubwa sana kwa Singida Big Stars. Nyakati ambazo mwalimu amekaa na timu kwenye pre-season, ameshaanza nayo season, anaelekea kwenye mechi ya pili, mnakaa naye chini, mna terminate contract.
Kuja mwalimu mpya kwa sasa hivi aje kuingiza mbinu zake na timu ije kuclick kwenye nyakati ambazo almost una 2 weeks or 1 week kwenda kwenye mechi ya kimataifa against Future ya Misri, ambayo nadhani inakuwa ni mechi yao ya kwanza ya mashindano kwa msimu huu, kwa sababu sasa hivi ligi ya Misri imeisha, watu wapo pre-season. Ni mtihani. Mimi nadhani kwa upande mmoja au mwingine Singida kama walikuwa wanahitaji sana kuachana na mwalimu Babu Hans van der Pluijm, ilikuwa ni nyakati kabla hata ligi haijaanza wangefanya chaguzi za mwalimu mwingine ambao walikuwa wanahitaji kuwa naye, lakini kwenye nyakati hizi ni mtihani. Tumeona timu bado ipo kwenye kocha msaidizi Matias Lule, ana uwezo mzuri lakini bado hajawa convinced sana kwenye mashindano ya kimataifa. Tuliona Matias Lule kipindi yupo na Mbeya City alijitahidi kuipambania ikafanya vizuri. Tusubiri kuona kitu gani ambacho Matias Lule atakisuka kwenye timu yake, kwa sababu kesho tarehe 31 wana mechi dhidi ya Kitayosa, na Kitayosa wameshapata vibali vya wachezaji wao wote ikiwemo Papi Kabamba Tshishimbi. Bonge moja la game hiyo. Hans van der Pluijm hayupo, hatunaye tena kwenye ligi kuu, lakini kitu ambacho kinasikitisha, Singida wamechukua uamuzi kwenye nyakati ambazo sidhani kama zilikuwa zinawapaswa kuchukua uamuzi. Mimi naamini sababu kubwa ambayo ipo nyuma ya pazia ni matokeo. Toka wametoka kwenye mashindano ya Community Shield, Singida hawajawa na matokeo mazuri ya kuridhisha. Kwenye ligi tuliona wamecheza mechi ya kwanza na Tanzania Prison wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani Liti Stadium. Prison alidominate game nzima.
Yeah.
Prison anakuja uwanja wa nyumbani kwako anakudominate, mtu ambaye unataka kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, mtu ambaye umejipambanua kwa kusajili wachezaji wa kigeni, anacheza beautiful football kuliko wewe. Iliwashangaza, wakaja kucheza na JKU Chamanzi wakafanikiwa kupata goli 4. Mechi ya marudiano na JKU Almanusura wanapigwa goli 2-0.
Wanakufa mbili, wanakufa mbili bila
Almanusura Singida yaage mashindano. Performance bora kuwahi kutokea za JKU tokea nimeanza kuiona ilikuwa ni ile. Walifanya kila kitu sahihi kwenye dakika zote 90. Singida walikuwa kwenye pressure kubwa sana ya mchezo. Sasa naamini kwamba hata viongozi wa Singida wamekaa chini wakafikiria wakaona okay fine. Sasa hivi ni muda wa kuachana na Babu Hans van der Pluijm, lakini hichi kitu kilikuwa kinatakiwa kifanyike mwanzo kabisa wa msimu na sio sasa hivi. Sasa hivi timu ipo kwenye mashindano. Kama wamejiandaa kwa ajili ya kutoka kwenye mashindano ya kimataifa it's okay. Kwa sababu kwenye ligi kuna mechi almost 30, ndo kwanza umecheza mechi moja, una mechi 29.
moja.
Fine, utajipanga, lakini kuna nyakati unaweza kusema utajipanga kwa kushtuka umejipanga zimebaki mechi 5.
Maamuzi yatakuwa ni yako, ubaki daraja, ubaki kwenye ligi au ushuke.
Kwa sababu sio nyakati sahihi za kuachana na mwalimu zilikuwa, lakini wamefanya hivyo.
No.
Wao ndo wanajua sababu za ndani, kwa sababu hata kwenye taarifa yao hawajatuweka wazi kwa sababu tumeachana na Pluijm kwa sababu ya hii na hii, lakini kitu cha karibu ambacho tunakiona matokeo ya Singida yamekosoa kuridhisha kwenye mechi za karibuni.
Kwa sababu hii
Almost ukihesabia kwenye mechi 5 nilizoona Singida, against Simba hajapata matokeo, against Azam hajapata matokeo, kaja kucheza na Prison hajapata matokeo, kapata matokeo na JKU kafungwa.
hajapata matokeo. Kafungwa.
Almost mechi 5 ushindi wa mechi moja. Inafikirisha pia kwa timu ambayo imetumia gharama kubwa sana za kusajili wachezaji. Kwa mfano Maarufu Tchakei ni mmoja wa vipaji kutoka Kongo, nilimuona akiwa na AS Vita alionyesha mpira mzuri sana. Maurice Chuku amekuja na Rivers hapa, ni mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa na vilabu vya Tanzania ikiwemo Simba, Yanga mpaka Azam. Kwa hiyo sijajua hasa wamefikiria kitu gani, lakini sidhani kama ulikuwa uamuzi sahihi kwa nyakati hizi kwa Singida Big Stars.
Okay. Kwa mtazamo wa Kenila, hadhani kama ulikuwa ni uamuzi sahihi kuachana na Hans van Pluijm kwa wakulima wa alizeti ya Singida Fountain Gate Big Stars, wao ndio wanajua, na kwa bahati mbaya hakuna tetesi tena yoyote inahusiana ni kocha gani ambaye atakwenda pale. Sisi tunachojua sasa hivi wako na kocha msaidizi Matias Lule, ambaye pia aliisaidia sana Mbeya City katika kuhakikisha kwamba wanafikia mafanikio fulani mpaka pale. Basi tunamaliza habari za hapa ndani, tutahamia habari za kimataifa, na mimi nitatoka hapa nitamuacha ndugu yangu hapa Kiko Viko Junior kutupeleka kwenye anga za kimataifa kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora. Na kukumbusha tu kwamba kumbuka Ezra TV tumehamia kwenye application, yani tumehamia kwenye app. Unaweza ukaenda kwenye Google Play Store ukaandika Ezra TV, ikaja application yako pale ukaidownload, ukaanza kuangalia kama mimi ambavyo natoka zangu hapa na naanza kukiangalia kipindi kupitia application ya Ezra TV.
Kumbuka uko nami Timothy Levi na Mwacha Kiko Viko Junior pamoja na Nila. Baadaye.
Ezra TV.
Yes, we back again na hii ni Sports Fever ya Ezra TV na mimi ni Kiko Viko Junior. Nikukumbushe wewe mtazamaji wetu kwamba sasa hivi tunapatikana kwenye app. Una cha kufanya, unachotakiwa kufanya ni kuenda Play Store, unaandika tu Ezra TV, utapata pale application yetu, utaweza kuingia na uangalie vipindi vilivyopo na vitakavyokuja. Tunapatikana pale na YouTube pia unaweza ukaandika Ezra TV, tunapatikana kwa vipindi vyote vitakavyokuwa vinaruka kila siku. Na hii ni Sports Fever, tunaenda kuangalizia gemu za kimataifa kuanzia Jumamosi na Jumapili, gemu kubwa, na tutaangalia ratiba mbalimbali. Naam, nilikwambia tunaenda kuangalizia game kubwa ya weekend hii hapa. Humu ndani leo niko na Nila. Hata tutaenda kudadavua game dhidi ya Manchester ya Arsenal, yupo nyumbani akiwa na Manchester United. Game ambayo itakuwa inaruka saa 12:30 siku ya Jumapili. Sasa hapa tunataka tuangalie vitu mbalimbali kutokana na game zao zilizopita na performance yao game zilizopita na performance ya atakayoenda kwenda kutuonyesha mashabiki katika game hii hapa. Tumwangalie Bruno Fernandes. Bruno Fernandes katika performance yake na Nottingham Forest game iliyopita tunaona alikuwa kwenye peak sana. Tunamtazamia wapi katika game hii hapa na Arsenal? Tukiangalia pia ni big game kwake, kama aliweza kucheza vizuri game iliyopita na Nottingham Forest, je, game na Arsenal?
Bado Manchester United kwanza wanajitafuta, kitu ambacho tunapaswa tukijue.
Ndio.
Manchester United bado hawajawa kwenye performance yao ambao walikuwa nayo msimu uliopita mpaka sasa hivi.
Ndio.
Bruno amejipata kwenye mechi na Nottingham Forest ambao game ambao walikuwa wameshatanguliwa goli 2 mpaka dakika almost kama 8 hivi.
Ndio.
Walikuwa nyuma kwa goli 2, wakaja kufanya comeback, wakaja kushinda kwa goli 3-2.
Tatu. Yeah.
Lakini performance yake dhidi ya Nottingham Forest haina maana kwamba anaweza kuwa na top performance dhidi ya Arsenal. Kitu pekee ambacho kitakuja kwa Bruno ni confidence. Confidence yake itaanza kugain taratibu taratibu, kwa sababu atakuwa anajiamini kwamba nimeperform game against Nottingham Forest, inakuja game dhidi ya Arsenal, kuna kitu ambacho mashabiki wanakihitaji, ninaweza nikakitoa pia kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kuona Bruno anakuja na performance gani kwenye mechi hiyo. Ni kumwombea tu uzima, awe mzima na fitness yake iwe juu, tuone atakuwaje kwenye mechi hiyo.
Gemu zilizopita baina ya timu zote mbili, tunaona gemu ya Manchester United na Nottingham Forest, gemu iliisha kwa 3-2.
Yeah.
Na tukaona gemu ya Arsenal dhidi ya Fulham, gemu ziliisha 2-2.
Fulham.
Na pia tukija tukiangalia head to head dhidi ya Manchester United na Arsenal, head to head ya kwenye ligi, tuachane na friend match.
Yes.
Tukiangalia head to head za kwenye ligi dhidi ya timu hizi mbili, tunaona magoli pia bado yamekuwa mengi. Ukiangalia game iliyopita tunaona Arsenal alishinda 3-2.
Goli 3-2, yes.
Alafu tunaona pia game ambayo Manchester naye alishinda goli 3-2. Hapo nime review game hizi mbili kwa sababu gani? Sikutaka kuenda game 5 au 10, nime review mbili kwa sababu makocha ni wale wale. Huku ni Mikel Arteta na huku ni Erik ten Hag.
Yes, Manchester United chini ya Erik ten Hag. Yeah.
Ndio maana nika review game zao mbili tu, sikutaka kurudi kwenye 5.
Yeah.
Tuongelee magoli haya. Hauoni ni hali ya kutisha katika game, katika mwenendo wa game hiyo inayokuja? Hatuoni magoli zaidi ya mengi hapo kweli?
Siku zote ukifanya makosa lazima uadhibiwe kwenye football, ndio ilivyo.
Ndio.
Mechi ambayo season iliyopita ya kwanza ya Manchester United dhidi ya Arsenal iliisha kwa 3-1.
Ndio.
Arsenal alifanya mistake za kufanya offside trick, Manchester United akaziwini akamwadhibu Arsenal goli 3-1.
Kwa moja.
Mechi ya pili Manchester United wanafanya tena makosa, kwa mfano goli la kwanza ambalo limefungwa la Arsenal lilifungwa na Eddie Nketiah.
Hadi yeah.
Anatoka nyuma ya defenders, nakumbuka alikuwa Wan Bissaka, anakuja anapiga header goli. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Hizi game mara nyingi sana zimekuwa zikitoa magoli. Mara zote wanazokutana ni nadra sana kuona hizi timu zikiwa zinaisha bila bila. Kwa hiyo kitu ambacho tunataraji kukiona kwenye mechi hiyo, tunataraji kuiona mechi nzuri kwa sababu cha kwanza Naamini kwamba Erik ten Hag atarudi kwenye system yake ile ile ya kucheza, atacheza na Eriksen kama double pivot kwa sababu Mason Mount hata kuwepo kwenye mchezo kutokana na majeraha madogo aliyopata. Manchester United pia watamkosa Luke Shaw ambaye pia ana majeraha almost ya miezi 3 kama sikosei.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hiyo itamlazimu sana Erik ten Hag amtumie Diogo Dalot kama left back, huku katikati kwenye eneo la center back pia Manchester United wanamkosa Rafael Varane ambaye amepata majeraha pia.
Jeraha, ndio.
Nitamuona Victor Lindelof akirejea kikosini kwenye nyakati hizi partnership pamoja na Lautaro Martinez, nani Lisandro Martinez.
Lisandro Martinez.
Kwa hiyo vikosi vya timu vyote naamini vitakuwa tayari. Sijajua kama mshambuliaji wa Manchester United kijana kutoka Denmark Rasmus Hojlund kama atakuwa na fitness nzuri ya kuweza kumjumuisha kwenye kikosi hicho kwa ajili ya mechi hiyo, lakini kiuhalisia Erik ten Hag atarudi kwenye system yake ile ile ya kucheza na double pivot ya Bruno Fernandes akicheza kama namba 10. Sasa itamtegemea kama kutakuwa kuna ubora wa kutosha kwa Antonio Martial, ana uwezo wa kucheza center striker huku pembeni akiwamtumia Marcus Rashford pamoja na Jadon Sancho, ni wachezaji ambao wapo very active, kwa sababu tumeona performance ya Antony season hii haijawa nzuri na haiwezi kumvutia mtu yoyote yule wa karibu, japokuwa mwalimu pia ndo anayemuona Antony akiwa naye mazoezini.
Yeah.
Lakini pia kwa upande wa Arsenal itaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji wake ikiwemo Jurrien Timber ambaye amepata majeraha, atakuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi 6 mpaka 8. Mohamed Elneny alifanyiwa upasuaji season iliyopita, bado hajarecover, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wana majeraha madogo madogo tu kama Albert Sambi Lokonga season hii hajaonekana hata kwenye pre-season.
Ndio.
Na mchezaji mwingine naamini kwamba anaweza kukosekana kwenye kikosi cha Arsenal, Takehiro Tomiyasu ambaye alikuwa na red card, lakini wachezaji wote watakuwepo. Kitu pekee ambacho Mikel Arteta anatakiwa akikumbuke kwamba hapaswi kukiogopa kinyago chake ambacho amekichonga.
Kichonga mwenyewe.
Yes. Hii ina maana hii na maana moja kwamba Mike tokea msimu huu umeanza amebadilisha system nzima ya Arsenal.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho anapaswa kujiuliza mara mbili. Wakati anapata mafanikio ya Arsenal season iliyopita ya kufanya vizuri kwenye ligi, japokuwa hakuwa bingwa, alikuwa na system ya kucheza na double pivot huku center back yake ikiwa ni Gabriel Magalhaes na William Saliba, lakini season hii amemrudisha Ben White ndani, eneo ambao season iliyopita kwa muda mrefu all season hajafanikiwa kucheza, huku akimtumia Thomas Partey kama fullback ya kulia na Declan Rice akicheza defensive midfielder peke yake, akiamua kumtumia huyu mchezaji wa Kijerumani Kai Havertz kama advanced 8 wa upande wa kushoto, lakini Kai Havertz ameshindwa kufanya kile kitu ambacho Young Arsenal walikuwa wanakipata kutoka kwa Granit Xhaka kwenye season iliyopita.
Kai Havertz.
Kwa hiyo Mikel Arteta kwa palipofikia sasa hivi hana budi kurudia kwenye system yake ile ile, aanze na Zinchenko upande wa kushoto, katikati kwa kuna Gabriel Magalhaes na William Saliba, kulia acheze na fullback wake yule Ben White, golini akiwa Ramsdale. Katikati mwa uwanja, kwa sababu amemkosa mtu wa kucheza advanced 8, acheza na defensive midfield wawili Declan Rice pamoja na Thomas Partey, kwa sababu ni mechi ambayo anaitaka ili mradi kurudisha confidence ya wachezaji wapo kwenye uwanja wa nyumbani. Mechi ya muhimu dhidi ya Fulham wameangusha point kwenye uwanja wa nyumbani, ambayo Fulham walikuwa pungufu, walikuwa wanapaswa kukusanya point ili mradi kuwa kwenye mbio, kujiweka vizuri kwenye mbio za ubingwa.
Yeah.
Lakini kama unaangusha point against Fulham, hao unapokutana na big teams, njia pekee ya wewe kuwa mpiganiaji sahihi wa ubingwa ni kukusanya point against small team. Afu unapokutana na big teams pia angalia sehemu gani ambapo una uwezo wa kupata point. Ndio kitu ambacho hata Sir Alex Ferguson alikuwa anakifanya, Arsene Wenger, Jose Mourinho, hata Pep Guardiola anakifanya hichi kitu.
Alikuwa anafanya ya. Pep Guardiola.
Anakutana na small teams anaziua. Akikutana na big teams na uwezo wa kupata matokeo nitapata, sina uwezo okay fine, anipate hata sare. Sasa kama unaangusha point against small team, kwenye big team itakuwaje? Ni kitu ambacho Mikel Arteta anapaswa kujitafakari kwa haraka sana.
Unahisi kupangua kikosi kwa Mikel Arteta ndio inamkosti sasa hivi? Maana japo wengi walikuwa wanamuongelea wanasema amekopu ile system ya Pep Guardiola, kuleta Pep Guardiola kwa timu kama Arsenal, unahisi ndio inamkosti Mikel Arteta kupata matokeo hafifu?
Kupata matokeo hafifu kwake ni kukimbia kwenye system yake ambayo ilimpa matokeo mazuri, kwa sababu hata Pep hajakimbia kwenye system ambayo ilimpa matokeo mazuri. Pep anaanza na system ya back four kwenye karatasi, lakini timu inapokuwa inacheza inabadilika na kuwa na back 3, alafu back 3 yake haifanyi movement yoyote, wana stick down, wanasubiri mpige counter attack waweze kucheza, huku akiwa na viungo wengi sana katikati mwa uwanja.
Ndio.
Ni kitu ambacho Pep kilimsababisha msimu uliopita akachukua ubingwa.
Hajabadilika kutoka kwenye system yake. Miki amebadilika kutoka kwenye system, ndio kitu ambacho kinamfanya struggle. Hata ukiangalia kwenye game ya kwanza ya Arsenal against Nottingham Forest, licha ya Arsenal kupossess sana mpira ndani ya uwanja, kupata magoli mawili ya faster, lakini baadaye dakika 10 za mwisho Arsenal walionekana kustruggle.
Nottingham Forest. Ndio.
Game against Crystal Palace, dakika 10 za mwisho Arsenal anaonekana kustruggle. Hichi ni kitu ambacho Mikel Arteta anatakiwa ajifikirie haraka sana. Season ya Mikel Arteta itakuwa nzito zaidi kama ataamua kushikilia msimamo wake wa kwenda na system ile ile.
Ndio. Tumuongelee kidogo full center back ya Manchester United, Lisandro Martinez. Tunaona katika mechi mbili nyuma amekuwa hayuko katika performance ya msimu uliopita na imepelekea hadi mashabiki wa Manchester United kumtungia jina kusema kwamba tumemtoa Harry Maguire kaja Harry Maguire mwingine.
Yes.
Unaongeleaje katika game kubwa inayoenda kumwangalizia usoni kwake, game dhidi ya Arsenal, anaweza akabadilika katika mfumo wake aliokuwa anacheza nilio?
Inamhitaji muda zaidi kwa sababu sasa hivi hatuwezi tukamlaumu Lisandro Martinez ambao almost naye ametoka kwenye majeraha muda mrefu. Aliumia kwenye game against Sevilla ya Europa League, yes.
Ndio.
Aliumia kwenye, sikumbuki ilikuwa na semi final, sijui kama sio semi final, quarter final dhidi ya Sevilla. Alipata majeraha muda mrefu, msimu mzima unaisha akiwa nje. Ndio kwanza amerudi, anaanza kucheza mechi, kacheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo makosa kwa mchezaji ni yapo. Hata mwalimu pia anaangalia makosa ambayo anayafanya Lisandro Martinez, wanaangalia jinsi gani watakavyo ya clear yale makosa. Sidhani kama mashabiki sasa hivi wanapaswa kumfananisha Lisandro Martinez na Harry Maguire.
Harry Maguire.
Lisandro ni beki mzuri. Naamini kwamba kwenye game ya Arsenal atatoa performance nzuri sana kulingana na uzoefu wake wa kucheza mechi kubwa, kwa sababu tokea amefika pale Uingereza kwenye kila mechi kubwa anatoa asilimia kubwa sana ya uwezo wake wa kucheza.
Tuongelee mifumo ya makocha hao wawili. Tunaona Erik ten Hag amekuwa akiamini sana mfumo wa 4-2-3-1 na Mikel Arteta amekuwa akiamini sana mfumo wa beki 4, midfield 3 na mashambulizi watu watatu. Unaona mifumo hii inaweza kwenda kufua dafu kwa nani ambaye anaweza kumzidi mwenzake ndani ya hii mifumo?
Game inakuwa ipo tough sana. Eneo sahihi ambalo kila mmoja anapaswa kumuini wenzake ni eneo la midfielder.
Ndio.
Atakaye kuwa dominant kwenye eneo la midfielder anaenda kuimaliza game, kwa sababu kuangalia tu kiuhalisia, hata hiyo 4-3-3 ambao wanaitumia Arsenal wakati wakiwa na mpira inabadilika. Arsenal wanakuwa na viungo wa ndani wanne, anaongezeka Zinchenko pale ndani, chini wanakuwa na mabeki watatu ambaye Saliba, Gabriel Magalhaes pamoja na Ben White kama ataamua kucheza nao hivyo.
Ndio. Ben White.
Ndani anakuwa Declan Rice, atakuwepo Partey, atakuwepo nani mwingine, Alexander Zinchenko ambaye ni inverted fullback ambaye anaingiaga ndani. Juu anakuwa na advanced 10 ambaye ni Martin Odegaard ambaye anacheza upande wa kulia kusaidiana na Bukayo Saka. Kushoto ndo atakayeongezeka ni ataangaliwa kati ya Zinchenko akawe advanced au Declan Rice akawe advanced. Sasa kwa hiyo kuna mmoja ambaye mwalimu ataamua kumtumia kwenye system hiyo. Mtu ambaye ataweza kudominate vizuri kwenye eneo la kiungo ana uwezo wa kupata matokeo, lakini kitu ambacho kinanipa wasiwasi sana ni jinsi gani ambavyo Manchester United wanaruhusu magoli season hii. Defense ya Manchester United imekuwa nyepesi sana kwenye kuruhusu magoli, na ndio maana naona hata hapa karibuni nilisikia tetesi kwamba still bado wanahitaji kupata fullback mwingine wa kushoto, kwa sababu kama nakumbuka vizuri hata Tyrell Malacia naye pia ni mgonjwa.
Ndio.
Wameulizia upatikanaji wa Marc Cucurella kutokea Chelsea on loan, lakini Chelsea wanahitaji pesa kwa mkopo. Pia waliulizia upatikanaji wa Sergio Reguilon, fullback mmoja Mhispania alikuwa Tottenham Hotspur, pamoja na fullback wa kushoto wa Barcelona alikuwaga kama sikosei Chelsea, Marcos Alonso.
Marcos Alonso alikuwa Chelsea ya.
Yes, wameulizia wachezaji hao ili mradi wampate mchezaji ambaye watakuwa naye kwenye kipindi hichi ambacho watawakosa mafullback natural wa upande wa kushoto. Pigo kubwa kwa Manchester United kuelekea kwenye game hiyo, kiuhalisia tu ni kwenda kumkabili Bukayo Saka, ingalikuwa wewe sio left back halisia. Yule kijana yupo on fire sana. Yule kijana tokea ameanza kujitambua, amepandishwa kutoka kwenye timu ya vijana kwa timu ya wakubwa, ni mchezaji tegemewa kwenye upande wa Arsenal.
Wa Arsenal.
Kwa hiyo ni moja ya pigo kubwa sana. Hata viungo wa Manchester United wanatakiwa kuwe kuna kiungo ambaye muda mwingi atakuwa anamsaidia Diogo Dalot, kwa sababu hakuna option nyingine. Ukisema umpeleke Lisandro Martinez kushoto, kwa ukubali ndani acheze Harry Maguire na Victor Lindelof.
Yeah.
Kucheza na Harry Maguire na Victor Lindelof ni mtihani sana kwa kocha wa Manchester United.
Kwa hiyo ni lazima atamtumia Diogo Dalot upande ule, kwa sababu hata kipindi ameenda AC Milan on loan, Diogo Dalot alikuwa anacheza fullback ya kushoto kuna nyakati, lakini je, nyakati ambazo Bukayo Saka ataamua kupita sasa kwenye mguu wa kushoto, ataweza Diogo Dalot kufanya marking kwa kutumia mguu wa kushoto? Huo ni mtihani mkubwa sana kwa Manchester United kuelekea kwenye game hiyo.
Tumuongelee Andre Onana, kipa wa Manchester United. The way anavyocheza katika lango lake, mara nyingi amekuwa atulii golini, anatoka nje kabisa ya 18 na anakuwa kama ni mchezaji wa kati. Na tukiangalia kasi ya Arsenal, umemtaja hapo Bukayo Saka na kuna mtu kama Odegaard.
Yes.
Odegaard ni mtu ambaye anaweza akapiga sehemu yoyote mashuti ya mbali, na mchezo wa Andre Onana unahisi anaweza akahimili?
Yeah, kuhimili lazima atahimili. Anderson Onana ni modern football goalkeeper. Goalkeeper lazima uwe vizuri mguuni. Kuna nyakati timu inaweza ikawa imefanywa pressing. Mpira unaporudi kwako lazima ujue pasi unaiweka sehemu gani sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama ni madhara. Hata muda ambao anatoka golini anakuwa anatoka akiwa na timing. Hizo za kusema kwamba anatoka mchezaji atapata mpira atapiga long ball moja kwa moja mpaka golini inatokeaga tu kwa magolikipa wengi sana, ishatokea unafanya mistake. Sidhani kama mistake zina nafasi ya kujirudia siku hadi siku. Hata yeye mwenyewe pia nyakati ambazo anafanya mistake anakuwa anajua okay fine, nimefanya mistake kwenye mechi hii, sitakiwi kufanya mistake tena. Na kwenye mara nyingi sana mechi ambazo Onana anakuwa anatoka ni nyakati ambazo timu imedominate mpira. Huwezi kumwambia Onana kwamba asogea hatua mbili mbele kipindi wapo wao dominated, kwamba wameshikwa kile eneo wanashambuliwa wao, atatoka vipi? Hana nafasi ya kutoka, anakuwa lazima astiki kwenye goli lake. Kwa hiyo vitu kama hivyo kutokea kwa Andre Onana ni kitu cha kawaida. Kuconcede magoli kwake ni kitu cha kawaida. Bado defense ya Man U ina struggle kwenye kuweza kulinda vizuri lango lao, ndio maana unaona kuna baadhi ya magoli yanatokea unasema da, ni magoli ya kustaajabisha sana, kitu ambacho nakifikiria kwa haraka, defense ya Man U inapaswa kuwa sharp kwa sababu Arsenal kwenye upande wa attacking wapo very sharp. Wachezaji wao wana mwendo, one against one ni hatari. Kama hivi naona Gabriel Jesus naye amerudi. Da. Kuna muda unaifikiria unasema kwa sababu hata kuna game ya mwisho kuiona ya Manchester United, goli la kwanza ambao amefunga yule Mnigeria Taiwo Awoniyi.
Ndio.
Ana win mpira karibia katikati mwa uwanja, speed anaweka mgongoni madefender, anaenda anafanya finishing nzuri sana. Sasa vitu kama vile watakiwa kuvifanya against Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, nani Gabriel Jesus, wanaweza kuhukumu muda wowote.
Jesus.
Na Manchester United jinsi ambavyo inaruhusu magoli na inaruhusu timu pinzani kufika kwenye penalty area yao ni kitu ambacho kinanipa hofu kwa wakati mmoja.
Hapa tumekaa wote wachambuzi professional. Nataka tuchambue mshindi wa atakayeibuka kidedea siku ya Jumapili dhidi ya Arsenal na Manchester United. Wewe unaweza ukatoa prediction yako inaenda kwa nani?
Prediction yangu, ujue mpira ni dakika 90.
Ndio.
Tunaweza tuka predict afu kisiwe hicho. Lakini
Msaidie mtazamaji pale ambaye tunawaitaga wakamalia, mtu ambaye anabeti. Hebu mpe, wewe ni mchambuzi bwana.
yes.
Tushaangalia game nyingi sana za Arsenal na Manchester United.
Yeah, tumeangalia game nyingi za Arsenal na Manchester United.
Msaidie sasa mtazamaji.
Almost mimi mtazamaji akiniambia nimwekee, nitamwambia aweke over 1.5 kwa sababu moja tu ya kimsingi. Timu zote zimekuwa zikiconcede magoli na timu zote zina uwezo wa kupata magoli. Kitu pekee ambacho nakiona kinaweza kikawa hatari zaidi, kwa sababu football ipo wazi na watu wanacheza open football.
Ndio.
Hamna mtu ambaye atakaa chini kusema okay fine na kuruhusu uje tu muda wote, mimi siwezi nikatoka.
Ndio.
Hapana. Hakuna mtu ambaye anaweza kufunga milango yake mwenzake asifike kwenye Manchester United na mwenzake Arsenal. Ni nyakati ambazo kila timu ina mapungufu. Arsenal wakipigiwa counter attack, kuna muda unaona wanavyo struggle. Manchester United wakishambuliwa sana wana struggle kwenye kuzuia. Kwa hiyo mtazamaji anaweza akaweka 1.5 over itatoa.
Ukirudi kwangu mimi naweza nikakupa matokeo ambayo nichukue over 1.5, lakini mimi nikuongezee, weka over 2.5 na GGS. Muda unakimbia sana, ningeomba niwatajie watazamaji ratiba ya weekend hii hapa ambayo kuna mechi zitaenda kutazamiwa, mechi kubwa nazo kiasi chake, lakini ni zitacheza Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tutakuwa na game baina ya Burnley versus Tottenham Hotspur ambayo itachezwa saa 11, na game inayofuata ni Chelsea versus Nottingham Forest ambao watacheza saa 11 nao, na Man City naona naye ana kasheshe kidogo, timu ambayo ilimng'ang'ania Arsenal. Man City atacheza na Fulham ambao nao atacheza saa 11.
Huku Brighton wataluka na vigogo Newcastle United, wao watacheza saa 1:30. Na Jumapili kutakuwa na game kubwa moja, kutakuwa na game tatu, ila game kubwa zitakuwa mbili, zitakuwa dhidi ya Liverpool atacheza dhidi ya Aston Villa na Manchester Arsenal atacheza dhidi ya Manchester United. Na hii ilikuwa ni Sports Fever. Mimi naitwa Kiko Viko Junior. Nikukumbushe wewe mtazamaji wangu kwamba Sports Fever inapatikana ndani ya Ezra TV, na Ezra TV unaweza kuipata kwenye app. Mwenye simu kubwa, mwenye smartphone, unaweza ukaenda Play Store ukaandika Ezra TV, utapata pale app ya Ezra TV, ukalogin na ukaangalia vipindi vilivyopo. Na ndani ya Instagram wewe andika tu Ezra TV utatupata, na mimi Kiko Viko Junior napatikana Instagram kama Kiko Viko Junior. Tukutane next week. Ulikuwa na mimi Kiko Viko Junior na nilikuwa na mchambuzi wangu Nila.